Nikufe kesho utaona tena, ifike kesho liamba waniweke kwa mchanga, kufe kesho mimi yeah.
Naam, ni updates za BSS kwa mwaka 2020 na kama unavyofahamu kauli mbiu yake inavyosema ni kubwa kubwa mpya na nusu, na kuna mapya mengi ambayo yameendelea.
Mpya na nusu.
Kama umekutazama show kadhaa nyuma, utakuwa unaona mapya mengi, hasa majaji sasa hivi wamekuwa na watu wao, na seasons zilizopita kuna baadhi ya majaji ambao watu wao tayari wameshakuwa judge. Tuko na Master Jay ambaye ni mmoja ya judge, yeye atatueleza na kutufafanulia zaidi kuhusiana na huu upya ambao tunaushuhudia kwenye msimu wa mwaka 2020. Sheikh kwema, hongera na pole kwa kazi nzuri.
Kwema kabisa. Na wewe pia rafiki yangu, kazi yako naiona, pole. Sijui unalalaga saa ngapi?
Shukrani. Muda huo huo tupe, hebu tumueleweshe yule ambaye anatazama na haelewi, msimu umekuwa tofauti na misimu mingine.
Au sio?
Idea ilikuwaje na kwa nini mkaamua kufanya hivi?
Hii ni show ya TV mwisho wa siku. Lakini mwisho wa siku BSS tunamulika vipaji. Naomba watu waelewe tunamulika vipaji ili baadaye watu wenye record labels au ma managers kadhalika wachukue hivi vipaji waende kuviendeleza. Lakini mwisho wa siku sisi ni TV show. Kwa hiyo mwaka huu tumefanya acha wivu. Acha wivu. Haya, yeah, so
Naje.
njoo basi uniagi vizuri.
Nasema
Njoo uniagi vizuri basi.
mimi nina kidogo chopping.
Haya basi poa. Kwa hiyo yeah, so mwaka huu hii ni TV show mwisho wa siku kama nilivyokuwa nasema.
Sawa.
Kwa hiyo ni format tu, tunabadilisha format za kufanya kazi. Lengo ni lile lile kwamba tumulike vipaji Tanzania nzima, lakini naomba watu wakumbuke sisi sio record label. Watu wenye record label, ma manager wanatakiwa kuchukua watu ili wafanye nao biashara. So ili kuboresha kipindi mwaka huu kila jaji anakuwa na washiriki wake. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa uteam. Kwa hiyo kuna team Madam Rita, team Master Jay, team Ommy Dimpoz na team Christian Bella. Lakini mwisho wa siku tunatafuta vipaji. Umeelewa? At the end of the day. So tulivyokuwa tunasema kwamba hii ni mpya kubwa na nusu, tulikuwa tunamaanisha tu kwamba kwenye upande wa format ya platform tunawaletea kitu tofauti, kwa sababu ili tuwavutie watu waendelee kuangalia, lakini lengo letu mwisho wa siku ni kusema kwamba jamani, Mwanza, Mbeya na kadhalika, au mkoa wote, kwamba jamani kuna hivi vipaji havina uwezo, lakini wanasema jamani tuko hapa. Kwa hiyo mi I'm pressing watu ambao wana labels, watu ambao ni managers, jamani sisi kazi yetu ndo hii, fanyeni nao kazi ili wao labels au managers wapate hela na hawa vijana vile vile ibadilishe maisha yao.
Sawa, kwa show ambazo tayari zimesharuka kwenye TV, ni timu ya jaji gani na jaji gani ambayo ishatazamwa na inayofuata ni nani na nani?
Christian, no, nani Ommy Dimpoz timu yake ndo tayari.
Hapo wametoka wanne, wamebaki wanne hao.
Yeah, kwa sababu unajua season hii hapa kila jaji unachagua watu wako, wao wanahitaji kukuchagua wewe ili waingie kwenye timu yako, na wakishaingia kwenye timu yako sisi wenyewe ndo tunatoa watu wetu. Kwa hiyo yeah, Dimpoz tayari, hata Rita kama unavyoona yule kuna pacha fulani hivi ameshaleta matatizo makubwa sana. Kwa hiyo Rita alishatoa watu wake, Dimpoz alishatoa watu wake. Jamii imeongea sana, lakini mwisho wa siku watu lazima wakumbuke kwamba hii ni show ambayo tunatafuta mshindi. Mshindi lazima awe ni mmoja, watu lazima watoke. Kwa hiyo lawama ni nyingi, lakini tumeshazoea kwa sababu come on, lazima watu watoke. Lakini mwisho wa siku Dimpoz show yake ndo tayari imesharuka, inayofuata ni ya Madam Rita.
Alafu baada hapo ni ya Christian Bella, mimi ndo wameniweka mwisho.
Okay, sawa. Na katika wale wote tayari mmeshahisi kuna mshindi pale mko kuangalia haraka haraka? Au bado mpo magumu?
Mimi kama mimi Master Jay nimeshazoea kwamba mshindi top 5 au mshindi anatoka kwenye timu yangu. Lakini tuone hawa majaji wengine wababaishaji sijui watafanyaje, kwa sababu amna mtu anaongea sana kama Ommy Dimpoz. Anachonga sana. Unajua yani hawa watu wa Kigoma bana, hebu tu
Una wasiwasi hata watu wake wanaweza wasiingie top 5 hivi.
lakini anaongea sana sana sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimwambia bwana, mimi huu ni mwaka wangu wa 11. Yeye ndo kwanza kaingia, anaongea sana, anachonga sana, lakini tuone watu wake watafika wapi. Mimi tayari nimeshajua msanii anatakiwa kuwa kivipi, wa aina gani, umenielewa? Kwa hiyo sasa hivi hiyo kushindana kwa majaji ni kwa ajili ya show, lakini watu lazima waelewe mwisho wa siku tunatambulisha vipaji kwa wadau ambao we are hoping kwamba wataenda kufanya nao biashara.
Sawa, kwa kumalizia unamwahidi nini ambaye anaenda kutazama show zinazofuata hivi karibuni? Hizo zinazokuja unamwahidi nini?
Burudani. Sasa hivi tuko kwenye hali ngumu sana. Unajua hii zamani walikuwa wanashindana tu wasanii, yani washiriki. Sasa hivi washiriki wanashindana na majaji tunashindana. It's good content, umeelewa? Kwa hiyo tunashindana, je, Master Jay, Christian Bella, Madam Rita na Ommy Dimpoz as mentors wanaweza kuwasaidia washiriki kivipi? So at the end of the day watu wategemee burudani. Washiriki wanashindana, majaji wanashindana, lakini watu wasisahau kwamba mwisho wa siku tunatambulisha vipaji kwenye jamii.
Sawa. Show inaruka kila lini kwa asiyefahamu?
Jumapili saa 3 usiku, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2:30, na Jumamosi kama sijakosea kuna repeats za show ya Jumapili.
Asante sana.
Shukrani.
Kupitia kingamuzi chako cha Star Times unaweza kuangalia show siku ya Jumapili, lakini pia na marudio ya Ijumaa na Jumamosi. Asante sana for watching. Naitwa Vidox, niko na Edwin TZA. Cheers.